Taifa, jamii, familia inatamani iwe na vijana wa kiume walio kama Shadraka, Meshaki, Abednego na Daniel. Lakini kama Yusufu pia, jidhihirishe ya kwamba wewe ni mwanaume. Maana yake fanya kiume, uwe jasiri mwanaume, fanya kazi kwa bidii mwanaume, acha kulala ovyo mwanaume. Saa 3 umelala, saa 4 umelala, unapigiwa simu, uko wapi? Nimejinyosha nyosha kidogo, nimejinyosha nyosha kidogo, sio sana, kidogo.
Kile unachokiwaza mara nyingi tamaa ya kukifanya inakuja. Vipimo vikikaza, ubora na nini unaongezeka, ila ukilegeza ubora unapungua.
Mungu na nguvu.
Mwenye uwezo wa kulinda, kutunza, kupatia mahitaji na kuhakikisha kwamba wana ulinzi wa kutosha, huyo ni mwanaume. Na wakiitwa wanaume atoke namba 1. Na kila atazamako afanikiwe. Na anaposema kila atazamako, unajua maana yake sio anapoelekeza uso. Anapozungumza juu ya atazamako, hamaanishi alipoelekeza uso, anamaanisha malengo aliyopanga kule mbele ya safari yakapate kutimia. Haleluya. Ataamka alfajiri na mapema, atakimbilia shambani kwenda kukata majani, kwenda bustanini kunyeshea, kwenda kwa kuku kufanya usafi, kufagia banda, kuosha vyombo vya maji, kuwawekea chakula, kuwawekea majani, kuwawekea maji, ili auze mayai, auze mchicha, auze maziwa, aende kwa nguruwe afanye usafi, awapatie chakula, wazaliane, auze vitoto vya nguruwe, aingize fedha, ili asije akawa omba omba, lakini awe na uwezo wa kujipatia yeye binafsi na familia yake mahitaji yale ya lazima. Haleluya.